Mmekuwa ni chanzo cha migogoro katika mkoa wa Dar es Salaam. Yohane Chibanda, Edward Shayo, Masudi Sefu, Twalumanyile Chengulo, ula kwako nitasema tofauti, Lucia Mganga, Baraka Clemens. Mmekuwa changamoto au ndio wasababishi wa migogoro ambayo tunayo. Nikianza na Lucia hapa, una tabia ya kuficha mafaili. Ukiacha tabia ya kuficha mafaili, Lucia, umekuwa yani mtu ile nini msemo wa Kiswahili, penye uzia penyeza rupia. Na kuna scenario moja, kuna kiwanja ulichukua shilingi milioni 30 kiko Kinyerezi. Kiwanja kilipimwa kwenye mradi, lakini ofisini kikalipwa shilingi milioni 4. Ukitaka nakupa na ushahidi wako hapa. Unakifahamu nachokizungumza, si ndio?
Eh, ndiyo.
Haya. Unaifahamu scenario ya kiwanja namba 2073?
Naifahamu mheshimiwa.
Unaifahamu?
Naifahamu mheshimiwa.
2015 wewe ndio uliikagua, si ndio?
Ni mimi ndio nilikagua mheshimiwa. Ndio.
Na mwaka huu tena wewe mwenyewe ndio ukakifanyia kazi.
Ndio mimi ndio nilikagua mheshimiwa.
Kuna kiwanja kingine 583. Faili la lile kiwanja, ya kile kiwanja lipo wazi kabisa. Ilishaeleza mpaka nani anaenda anatakiwa kumilikishwa kile kiwanja, taratibu zikikamilika.
Ndio mheshimiwa.
Uongo kweli?
Ni kweli mheshimiwa. Ni sahihi.
Lakini bado baadaye mkashauri tofauti, mkampokonya yule mtu haki yake mwenye kile kiwanja namba 583. Unalifahamu pia hilo?
Nalifahamu vizuri sana mheshimiwa.
Lakini kwenye faili si ilisema apewe fulani, alipewa fulani, akapewa mtu mwingine, si ndivyo?
Ndio mheshimiwa. Hakupewa. Akapewa mtu mwingine mheshimiwa. Ndio mheshimiwa.
Kutana hapa nilikuwa na kikao pamoja na katibu mkuu, alikuwa akiwakilishwa na naibu katibu mkuu na makamishna wasaidizi wawili wa Dar es Salaam wa ardhi. Na niliitisha kikao hichi pamoja na watumishi ambao wana changamoto. Changamoto hizi ni ziko kutoka kwenye mbalimbali, kuna rushwa, kuna kucheza na mfumo na kadhalika, lakini kubwa ni kutotoa huduma kwa Watanzania wanaoishi Dar es Salaam au wakazi wa Dar es Salaam wanaohitaji huduma safi nzuri kutoka Wizara ya Ardhi. Na kama wenyewe mlivyojionea, watumishi hao wamekiri wenyewe changamoto hizi. Na hizi tumezibaini baada ya kupitia mafaili wao waliokuwa wamefanyia kazi. Tumeona kweli kwamba kulikuwa kuna maamuzi yaliyofanyika ambayo yanatia mashaka. Hivyo nimemwelekeza katibu mkuu kuhakikisha kwamba kwanza tunawahusisha wenzetu wa TAKUKURU kuweza kupitia mafaili ambayo ya hawa waliokuwa wamefanyia kazi na changamoto hizi ambazo kama mwingine kuchukua milioni 30 alafu milioni 4 kulipwa katika ofisi za serikali. Lakini vile vile nimemwelekeza katibu mkuu kuhakikisha kwamba anachukua hatua za kinidhamu, kwa sababu yeye ndio mamlaka ya nidhamu, kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi hawa ili tuweze kuondokana na dhana nzima ya kwamba watumishi wa ardhi ni watumishi ambao lazima uwe mwenye fedha ndio uweze kupata huduma. Lakini sisi tuko hapa kumhudumia yoyote, Mtanzania yoyote, na hili si kwa Dar es Salaam, tutalifanya nchi nzima kuhakikisha wale ambao ni watumishi wasio waadilifu tunawachukulia hatua za kinidhamu.